Habari za jioni ya leo, watu wa Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Tunamshukuru Mungu wetu ametupatia fursa ya pekee jioni ya leo ili tuweze kuja katika kujifunza malezi darasa sehemu ya pili. Mungu wetu ambaye amekuwa mwema atatufundisha tena. Fungua Biblia yako, Waamuzi sura ya 13 mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Waamuzi sura ya 13 mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Mungu akasikiliza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile. Mstari wa 11, basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, wewe unasikiliza maombi ya wazazi wenye shauku na roho ya kutaka kujua namna ya kufundisha watoto. Kama ulikuja tena mara ya pili kwa ajili ya familia hii ya Manoa, tunaamini utakuja tena kwetu leo. Zungumza nasi maneno haya jioni hii na utubariki katika jina la Yesu, amina. Malezi darasa sehemu ya pili. Jana tuliona vile ambavyo tunapaswa kufahamu. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Hatupaswi kabisa kumfanyia mtoto maamuzi. Lakini maswali yanabaki, tunafanyaje? Leo tunahitaji tuweze kuona. Kumbuka, yuko Baba wa mbinguni anayeishi mbinguni. Kila kitu tunatoa kutoka kwake. Yeye kama baba analeaje watoto, wewe na mimi? Vile Biblia inavyoeleza, twaenda kuangalia mambo haya. Lakini kabla hatujaingia kwenye kanuni anayotumia Mungu wetu, ana kanuni anayotumia na tutaenda kuiona leo. Sehemu hii ya pili kwa hakika imejikita kanuni anayotumia Mungu kuleta malezi kwa watoto wake. Kwa hiyo sehemu hii ya pili tunahitaji tuweze kutembea wote kwa pamoja. Jambo la kwanza, kila anayetoa malezi kwa mtoto, lengo na kusudi la malezi yake ni kuhakikisha mtoto anapata uwezo wa kufanya maamuzi peke yake. Hakikisha umepata uhakika ya kwamba mtoto huyu anaweza kufanya maamuzi peke yake. Ukifikisha hapo, vema, mzazi mwema. Haujafikisha hapo, umefanya madhara makubwa ambayo tutakuja kuiangalia kesho. Itakuwa ni madhara makubwa. Usipofika hapo, ndipo Biblia inasema utakuwa ulichofanya itakuwa ni uchokozi kwa mtoto. Mzazi yeyote asiyemfikisha hapo mtoto, alichofanya katika maisha yake yote ya kukaa na mtoto, alimchokoza tu, hakufanya malezi. Na kwa sababu hiyo ninajua hii ni kazi ngumu ambayo ndio maana Mungu mwenyewe anatusaidia, kwa sababu ndiye tu anaweza kutusaidia wazazi, kwa sababu kazi hii ya malezi inahusu kuleta sura ya Mungu, na kuleta sura ya Mungu kwa mtoto sio kazi ndogo. Kwa hivyo Kipimo cha kila unachofanya kwa mtoto ni kumfanya mtoto afae kufanya maamuzi peke yake. Jana tuliona ya kwamba unaye kwa wakati huu, unaye nyumbani, umri wa kindergarten, chekechea, huenda na primary, katika shule ya msingi, bado unaye hapo, na usipojua ya kwamba atatoka na atafanya maamuzi peke yake, kama hujamjengea uwezo huo ukiwa pamoja naye, umepoteza kabisa. Atabaki kama chombo kisichokuwa na nanga katika dhoruba. Na ndio maana kazi yako kubwa si kumfanyia maamuzi, kazi yako kubwa ni kumfanya huyu mtoto afanye maamuzi peke yake. Na leo ndio tuna sehemu ya pili, nitafanyaje? Kwa hivyo mambo yanayofanya yawe maamuzi ni mambo makubwa mawili. Angalia kwenye skrini yako hapo. Mambo mawili pekee yanayomfanya mtoto afanye maamuzi ni mambo mawili yakijumlishwa pamoja. La kwanza ni tabia. Tafafanua. La pili ni kitu ambacho tunaita nini? Ha? Wajibu. Ngoja nieleze kidogo habari hii. Wajibu na tabia ukivijumulisha ni sawasawa na umempatia mtoto uwezo wa kufanya maamuzi. Sasa hapa ndani ya tabia ndipo tunakwenda kuangalia. Ndani ya tabia ndio tunakwenda kuangalia mzazi anafanya kitu gani hapa, maana kiko kwenye tabia. Tunapozungumzia tabia hapa, ni vitu gani viko hapo kwenye tabia? Kwa sababu tabia inashughulikia ile sehemu ya tatu ya ubongo. Ile wakati ule tunaangalia habari ya namna changamoto ndani ya ndoa, na tukasema ndoa nyingi zinavunjika aidha katika hatua ya pili, vile vituo vya safari ya mashujaa ambayo uhalisia unapoanza kutokea, au ile ya tatu ambayo inahusiana na uasi kwa mwanandoa, wakati makusudi ya ndoa yanapoondolewa na makusudi ya nafsi binafsi. Na tukaona mambo yanapokuwa hivyo, maamuzi mengi huwa yanafanywa na ile sehemu ya pili ya ubongo. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo inahusiana na mambo yote yasiyo ya hiari, na tukaona hayo hata chura anayo, hata kenge anayo hiyo sehemu ya ubongo, na iko katikati kwa ndani. Sehemu ya pili ndiyo inahusika na miemuko, inahusika na hisia na inahusika na mambo hayo, na hiyo iko mle ndani, inashughulika pia na mambo yanayoitwa nguvu ya maasili ya mwanadamu ambayo ni biolojia, na hiyo ndio inacheza hapo biolojia, vinasaba na miundo yake. Lakini tukaona ya kwamba hii sehemu ya tatu ambayo ndio inahusika na kufanya maamuzi haitaweza kukuzwa, ila inakuzwa na mzazi, na hiyo ndio inamfanya apate uwezo wa kuzuia mihemuko, hisia zenye maumivu ama zinazoleta majuto. Hizo zote zinashughulikiwa na sehemu ile ya tatu, cortex. Na hapa ndiko mzazi anapaswa ashughulikie. Asiposhughulika na hiyo sehemu yenye kufanya maamuzi, ana maumivu makali kweli kweli. Lakini ile yenye maamuzi inasema, siwezi nikafuata maamuzi yako kwa sababu ya hisia zenye uchungu. Hapa kuna madhara, kuna matokeo. Na ukimfikisha hapo, uwezo wake wa ubongo unaofikiri na kutoa maamuzi, unaojifunza maarifa na kuyaishi maishani, kiasi kwamba unasema hii si ya sawa, hii si hapana, hapa siwezi nikakubali kwa sababu ya 1 2 3. Mzazi ndiye ana nafasi ya kushughulika na hapo, na akifanikiwa hapo ndipo anaunda kinachoitwa tabia. Sasa tabia ndani ya mzazi anaposhughulika na mtoto, sasa ndipo watu kasema tabia. Tunapozungumzia tabia tunazungumzia elimu, tunaenda kuiangalia. Hawezi kuunda tabia mpaka amepata elimu. Ninaanzia hapa ili nirudi sasa, ninaanzia juu ninashuka mpaka tuende kwa zile kanuni anayotumia Bwana juu ya kumfanya mwanadamu afanye maamuzi. Halafu wajibu. Ukishaweka tabia, maana yake umemweleza A, B, C, D, E mpaka Z. Na kwa sababu hiyo umempatia maarifa, umempa elimu.
Kwamba hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Ukizungumzia habari ya mwili, unazungumzia upande wa chakula, unazungumzia upande wa via vya uzazi, unamwambia wiki kia cha uzazi, via vya uzazi vinashughulika hivi, mwendo wake uko namna hii, maisha yake yako hivi na hivi. Mpe elimu anafanyaje navyo, ajue vinashughulikaje. Mweleze kuna homoni mule ndani, kuna vichocheo vina makusudi mazuri matakatifu, kwa sababu vimewekwa kwa muda mwafaka. Ikifika 1, 2, 3, asishangae kwa nini sauti inakuwa nzito na hakuwa na besi hapo kabla. Asijishangae kwa nini maziwa yanaongezeka na hakuwa nayo hapo kabla. Inahitajika elimu na maarifa, na mzazi lazima ajue hivyo, amweleze, ampe hiyo elimu, halafu amwambie kuna hapa katika elimu hapa barabara iko namna hii, na kwa sababu hii ukikosea ukaacha 1, 2, 3, hiki kitatokea. Unapompatia maarifa, maana yake unamfanya auone wajibu. Na sasa ukishachukua maarifa, tabia na hii wajibu, ndipo sasa anaweza kuketi na akatumia cortex, kaanza kupima kushoto na kulia, akafanya maamuzi, kwa sababu ana elimu ya kutosha juu ya jambo hilo na anajua matokeo ya kufanya hivi ama kufanya hivi. Kwa hiyo hapo ndipo umempatia fursa ya kufanya uchaguzi. Vijana wengi na watoto wengi hawana hiyo, wazazi hawakuwapatia, ijapo wao walifikiri wamewapa, ni kwa sababu hawana elimu watoto juu ya 1, 2, 3, na kwa sababu hiyo hawawezi kufanya maamuzi. Nisogee mbele kidogo. Katika malezi darasa nimeweka magurudumu hapo, na alafu kuna watoto wako ndani ya magurudumu katika sehemu ya kwanza, alafu ile sehemu ya pili watoto wako nje ya gurudumu. Alafu yale magurudumu nikaita tabia, alafu ile gurudumu jekundu, yale mawili mekundu nikaita ni mtaratibu, mfumo, tunaita ni plan. Watoto wakiwa na tabia, wako ndani ya tabia, unaweza ukajua ya kwamba kama wana tabia hiyo wametengenezwa vizuri, wataishi wakielekea kwenye mpango. Nitakapofuata ile hatua ya tatu utanielewa nazungumza nini, lakini hivi natoa tu ili uweze kuvijua. Wakishakuwa ndani ya hiyo tabia ambayo umewapa elimu na ukawafanya wauone wajibu, utakapofanya hivyo watoto wanaishi wakienda kwenye mpango, wakienda kwenye system, wakienda kwenye plan, kwa sababu wana elimu, kwa sababu wana wajibu na wameuelewa ule utaratibu. Tuliangalia jana ya kwamba lazima ule mpango ueleweke, uwe rahisi, unaoweza, ulionao na ujasiri. Una ujasiri na huo mpango, unauelewa na watoto wanauelewa. Kwa hivyo sasa wameshaujua mpango wa maisha ni huu, mfumo wa maisha ni huu, lakini umewapa elimu na umewawezesha kujua madhara ya kutoishi kulingana na elimu hiyo. Na hivyo wakishaelewa, ili ujue hapa kuna mwendelezo mzuri, watoto wanaishi wakienda kwenye utaratibu, kwenye mpango. Sikiliza, ni makosa makubwa watoto kuishi wakielekea kwa mzazi. Narudia, ni makosa makubwa watoto wakiishi wakielekea kwa mzazi. Badala yake mzazi ahakikishe mwelekeo wa watoto unaenda kwenye mfumo. Baadaye nitakuja kuelezea kwa sababu nisikia hapa mtumishi wa Bwana anasema kwamba nimegundua mfumo wangu ule ule wa ukali, nikajua hajaelewa. Ninazungumza mfumo gani huu? Kwa sababu mfumo unaozungumza unazungumzia mfumo wa kurejesha sura ya nani? Sura ya Mungu kwa mtoto. Kwa hivyo mzazi anampeleka kwenye mfumo ambao Mungu amekwisha uweka, sio ambao mimi Mpasa Semba nimeuweka pale nyumbani. Hauzungumzii hapo. Kama nimeweka mfumo wote na hauelekei kule, basi napeleka watoto porini. Lakini kama ukiona watoto wanaviringisha tabia yao kinyume na mpango, against the plan, Nimeweka mtoto mmoja yuko huku, mtoto mwingine yuko huku, halafu mpango huko hapo juu. Ukiangalia hiyo nani kwenye picha, na kila mmoja ni kama wanataka washambulie mfumo, hawana mpango kabisa, tabia yao inavingirika kinyume na mfumo. Maana yake ni kwamba baba au mama, kazi yangu bado ni ngumu. Kwa hiyo ninahitaji tena kujipanga. Ninasema hivyo kwa sababu ukiwepo pale nyumbani na unaona watoto wanafanya 1 2 3, usipokuwepo ukitega sikio nasikia wanaviringisha kinyume na mpango. Ni sahihi kujua ya kwamba changamoto bado ipo. Sasa naingia kwa mpango wa Mungu haraka haraka. Mungu anatoaje malezi? Ziko kanuni, kanuni ya Mungu anayotumia ina vipengele vitatu. Nenda ukae, kwa sababu ya muda wetu, akinenda uje ukae, uje ufuatilie vizuri. Ukishafahamu hizi kanuni utaelewa unawezaje ukafanya. Anatumia vitu vitatu. Naweza nikaita vitu, naweza nikaita ni zana, naweza nikatumia nini. Ya kwanza anayotumia kabisa ni mafundisho, instructions. Hiyo kitu ndio cha kwanza kabisa. Kutoka sura ya 24 na mstari wa 12. Kitu cha kwanza kabisa ni kutoa mafundisho, instructions. Kutoka sura ya 24 na mstari wa 12. Hapa ninasoma. Fungua pamoja ili tuweze kusoma wote kwa pamoja. Kutoka sura ya 24 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika, ili uwafundishe. Haleluya! Fundisha. Kanuni ya Mungu ya kwanza kwenye kutoa malezi ni kufundisha. Na utaiangalia mpaka anamwambia Ibrahimu ya kwamba atawafundisha watoto wa watoto wake na nani na nani. Nimemwona, fundisha, fundisha, fundisha. Mtoto kwa baba yake, mtoto kwa mama yake, anaambiwa afundishe. Kanuni ya kwanza, na utaiangalia unafundishaje basi, ukiwa wapi basi? Waebrania kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Fungua hapo Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Fundisha, kanuni ya kwanza. Fundisha. Fundisha. Neno la Mungu linasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo, napokuamuru maana nimekupatia maelekezo, instructions, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa namna gani? Kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Unaweza ukamalizia yanayoendelea. Uketipo, ulalapo, uondokapo, utembeako. Yaani anachozungumza ni kwamba kila unapokuwa na mtoto usije ukasahau ninaye nifundishe. Sasa swali inabaki, unafundisha nini? Kile unachofanya unafundishaje hapo? Kwa hivyo uondokapo, ulalapo, utembeapo, na hayo yote unapoketi, fundisha. Anachoeleza ni kwamba kwa nini inahitajika bidii hiyo. Mithali sura ya 22 na mstari wa 15, sehemu ya kwanza, kwa sababu tutakuja kuliangalia hilo fungu hapo baadaye. Mithali sura ya 22 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema kwa nini bidii hiyo iwepo namna hiyo? Neno la Mungu linasema hivi, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Foolishness. Ujinga uko ndani ya moyo wa mtoto. Lugha inayotumika na Efraia, Kiswahili kimeandika vizuri kabisa, inasema umefungwa, yani ni fundo likafungwa pamoja na moyo, ambao ujinga huo ni sitiari. Sitiari manake ni metafa, yani ni inazungumzwa upande wa dhambi. Yani mtoto anapoungwa tumboni, Daudi anasema nilizaliwa katika hatiani, mama yangu alinichukua tumboni, alinichukua mimba hatiani.
Si kwamba ni mtoto haramu, lakini Daudi anajua ya kwamba ametoka tumboni, ana dhambi maishani mwake, na kwa sababu hiyo uko ujinga katika moyo wa mtoto. Na Biblia inasema pia Kumbukumbu la Torati yaweke katika moyo wa mtoto. Kwa hiyo kwenye moyo ndipo mafundisho yaende, na kwenye moyo ndiko ujinga uko kwa mtoto. Lugha inayotumika ni hivi: vimeshonana, vimeshikamana karibu. Moyo na ujinga vinakuwa kama kitu kimoja. Na kwa sababu hiyo usidhani watoto wanajua, hawajui kwenye upendo wa maamuzi, ila wana ile asilia hali ya kiroho ndani yao. Halafu pili, hawa watoto wana vinasaba ndani yao, lakini juu ya mambo ya maisha, juu ya mambo ya kijamii, juu ya mambo ya afya ya mwili yao na afya ya kijamii, juu ya mahusiano kati ya mke na mme, juu ya marafiki wakoje, wafanyeje, juu ya moja mbili tatu, chakula kinahusianaje unavyokula, unapokunywa hicho kinaenda wapi. Na ndio maana sisi tunakula kwa sababu tumbo tulimeshiba, lakini ni vizuri ujue unapokula kiazi, kwa hakika ni nini unapata kwenye kiazi? Unapokula mchicha ni kitu gani unapata kwenye mchicha? Maana lazima ujue, hiyo ni elimu anapaswa mtoto aijue. Swali langu kubwa ni hili: wazazi wangapi wana elimu hiyo? Kwa sababu hujafanya hivyo, fundisha. Kuna upumba, kuna ujinga ndani ya moyo wa mtoto. Kwa sababu hiyo fundisha. Kanuni ya kwanza ya Mungu ya malezi darasa ni mafundisho. Fundisha. Kwa lugha nyingine, mzazi ni mwalimu. Na kama mzazi ni mwalimu, na inapaswa ajue mzunguko mzima wa maisha ya mwanadamu. Ndiye pekee mwenye dhamana kubwa ya kumpatia elimu hiyo. Asipompatia elimu hiyo, amemkosesha hatua ya pili tunayokwenda. Jambo la pili, Mungu anatumia nini? Anatumia matokeo, consequences. Matokeo ni nini? Matokeo, sikiliza anavyofanya Bwana. Na mimi ninashangaa kweli kweli, katika Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 17, Mungu akamwambia hivi Adam, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usifanyeje? Usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakuwaje? Hakika utakufa hakika. Angalia consequences, angalia matokeo. Mungu anaeleza kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, anamwambia hivi, umepewa 1 2 3, haya ni kwa ajili ya afya yako, haya ni kwa ajili ya uzuri wako, haya ni kwa ajili ya ustawi wako. Lakini kuna kitu hapa kinaitwa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Haya matunda usile, ukila kuna matokeo, kuna gharama. Kanuni anayotumia Mungu ni hii ya namba 2. Anatoa instruction, anatoa mafundisho, halafu anaeleza matokeo ya kuchepuka mfumo. Na hii ni wajibu wa mzazi kumpatia mtoto wake matokeo. Hiki ni moja, hiki ni moja, hapa na hapa. Wewe fanya uchaguzi. Ukifanya hivi kuna hiki hapa, usipofanya hivi kuna hiki hapa. Unachofanya ni nini? Unampatia mtoto mambo yafuatayo, kwamba fikiria kabla hujafanya maamuzi, kwa sababu chochote utakachokifanya kuhusiana na tabia mbaya kuna gharama. Na ninazungumza habari hizi kwamba mfanye mtoto aone hizo gharama ni za kwake na asija karamu yoyote. Ndio maana nasema kama wewe mama, wewe baba ndiye umebadilisha, badala ya mfumo wewe ndio umekuwa mfumo. Kwa hiyo mtoto anakuona wewe, atakuwa anajitahidi kufanya vizuri kwa ajili yako, na umemkosesha mno, kwa sababu hautakuwa naye kesho. Muonyeshe kanuni na mfumo wa maisha yanayopendeza Mungu na wanadamu, ajue ya kwamba akiuchepuka mfumo huo kuna gharama. Akiamua kuwa mwasherati, msaidie aone kuna gharama ya kuwa mwasherati kwake mwenyewe na kwa ndoa yake baadaye. Ajue vile atakavyogharimu uchumi wake na afya yake mwenyewe, ajue vile atakavyogharimu mambo yake na maisha yake. Kwa sababu hiyo ujue kuna gharama.
Na ndio maana Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Warumi sura ya 6 mstari wa 23 Biblia inasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo. Nani? Consequences, matokeo. Mshahara wa dhambi, kuna mshahara. Ukiamua kwenda kinyume na mfumo, kuna malipo, kuna gharama. Ukiamua kwenda upande mzuri, kuna faida. Maana yake ni nini? Wewe kaa, fikiria, alafu fanya maamuzi. Kanuni ya tatu ambayo hii nitaieleza vizuri kesho, kwa sababu hii kanuni ya tatu hii ambayo ndiyo inaitwa mazoezi, exercises. Mungu anapotoa mafundisho anatoa na matokeo, alafu anaruhusu mazoezi. Na hapa inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu ni ndani ya mazoezi, maana yake umeruhusu sasa huyu mtoto afanyie mazoezi ya akili yake. Ana elimu na ana matokeo, instructions and consequences. Na sasa mazoezi maana yake unamruhusu katika mazoezi, weka fursa ya kukosea. Ngoja uone alivyofanya Mungu, na hii nitaizungumza vizuri sana kesho, kwa sababu hapa ndipo usipokuwa mvumilivu na kujua, hapa ndipo unaweza ukamharibu mtoto, kwa sababu anahitaji mazoezi kabisa ya hicho ulichokifanya. Unawezaje kufanya hicho? Mazoezi. Mama alimfundisha kijana wake mdogo wa muda wa miaka 4, na walikuwa kipindi hicho wameiba, wamenunua, wamelima, wameivisha pamba, wamepandisha pamba mpaka magodoro wameyatoa, wanalala juu ya pamba. Usiku karibu saa 2, mama yuko jikoni nje, baba yuko pia nje. Mama akampatia kibatari mtoto wake, akamwambia hivi, mwanangu, kaniletee chumvi chumbani. Baba alikuwa nje. Wakati yuko nje, mama yuko jikoni, mtoto ana kibatari anaenda ndani. Baba akamwambia mama mtoto, akamwambia, moyo mama, unamtuma huyu kufata chumvi, atachoma pamba. Mtoto akajua pamba anaielewa, na kuchoma ni kuunganisha. Alipofika chumbani akasema hivi, nikichoma itakuwaje? Akapeleka kibatari kwenye pamba, na pamba ikawaka moto. Mtoto akalia. Wanasema, umekuwaje? Nimechoma pamba. Swali ni hili, hivi kweli nani alichoma pamba, mtoto au baba? Hiyo ndio kazi ambayo kesho tutakutana nayo uweze kuona exercise. Mungu alifanyaje kuwapatia watoto wake wanadamu wenzetu mpaka tabia yao wakaitwa mashujaa wa imani. Anafanyaje kwako na mimi? Hapo ndipo kuna mtihani uko hapo, na nikuombe mtazamaji usikose kuhudhuria. Huenda tukaizungumza hiyo kesho kama tutakuwa na ratiba nyingine. Bwana akubariki sana unapotafakari juu ya hizo kanuni, kwa jina la Yesu, amina. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika maelekezo yako na namna ya kufanya katika kukuza uwezo kwa mtoto kufanya uchaguzi, ili akikosea asije akajuta kwamba baba alinikosesha, kwamba mama alinikosesha, bali akubali ni yeye ndiye anayewajibika. Lakini kabla ya hapo, Baba, tusaidie namna ya kufanya, kwa kuwa wewe ndiye baba wa wote wenye mwili. Tufundishe kuwatendea watoto hawa katika jina la Yesu, amina.